Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, karibuni sana kuweza kupata masomo yetu na kuweza kujifunza mengi katika upande wa mambo ambayo yataweza kukusaidia. Kama hujasubscribe katika chaneli yetu, basi tunaomba usubscribe ili uweze kujifunza mambo mengi sana ambayo itakuwa ni sababu ya kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo yanayotukabili katika maisha yetu tuliyokuwa nayo. Moja katika changamoto kubwa sana ambazo zinazowakuta watu wengi hivi sasa ni changamoto za mikosi pamoja na vifungo. Na ni afadhali uwe na mkosi kuliko kuwa na vifungo. Yaani vifungo maana yake kile unachokifanya hakiendi, na kile ambacho unachokiplani kiweze kutokea basi kiweze kutokea. Hata kama kuna mtu alikuahidi atakupa pesa, basi itapofika ile siku atapata matatizo, au we mwenyewe utapata matatizo, na au anaweza akabadilisha kauli yake akasema bana, hata kama hela anazo, lakini anaweza akagairi kuweza kukupa zile pesa. Kwa hiyo matatizo makubwa sana ambayo yanatukumba hivi sasa ni matatizo ya vifungo, na vifungo vinafanywa sana katika mambo mengi, hata katika biashara. Unaweza kuanzisha biashara nzuri tu, baadaye biashara yako inakufa kwa sababu watu wanakupiga vifungo. Vifungo ni kitu kibaya sana, tunaita ikidi au hibsi. Vyote hivyo ni katika upande wa vifungo vibaya sana katika mambo ambayo tunayoyataka mazuri katika maisha yetu. Bali kuna watu wengine pia wamefungwa, wana vifungo hadi katika upande wa ndoa, hawaowi, na wengine pia hawaolewi. Kila akipata mchumba basi unakuta kwamba matatizo yanakuwa ni makubwa sana, na inapofika wakati sasa ndo kuweza kulitekeleza jambo inakuwa ni ngumu kutokana na vifungo ambavyo vimejaa katika mwili wa huyo mwanadamu. Sasa nimeamua leo nifanye ziara hapa porini. Lengo na madhumuni ni kuwaonyesheni namna kuweza kutatua, kuondosha vifungo vikubwa sana ili mambo yako yafunguke na upate faida katika mambo ambayo unakusudia kuweza kuyafanya. Kwa kweli vifungo vinatesa sana katika maisha yetu, tunaingia sana katika matatizo hayo kutokana na kwamba vifungo ni vingi sana. Sasa ndugu zangu ambayo unaitazama katika channel hii ya YouTube channel ambayo utaona kuna mambo mengi sana tumeeleza. Kabla sijaingia katika mada hiyo kiueleza kiundani zaidi, na kuomba uweze kusubscribe katika channel yetu ili kila video inayotoka hapa uweze kupata kila ambacho kitaweza kukusaidia katika upande wa maisha yako na kutatua matatizo mbalimbali. Lakini wale ambao watakuwa na shida mbalimbali, ambao wana shida za kuweza matatizo mbalimbali ikiwemo hivyo vifungo pamoja na mambo mengineyo katika upande wa biashara na kazi, kuhitaji mvuto katika upande wa biashara, wale wakina dada kutafuta mvuto wa kupendwa sana na wanaume na wakina kaka ambao wanatafuta mvuto wa kupendwa sana na jamii nzima, kazini, mabosi na kadhalika, basi tutawasiliana katika namba zetu za simu ambazo unaziona hapo katika chaneli yetu. Kama hujabahatika kuziona, basi ngoja nikutajie. Namba ya kwanza ni ya Airtel ambayo hii unaweza ukaitumia katika mfumo wa WhatsApp, lakini pia unaweza ukaitumia katika mfumo wa kupiga moja kwa moja. Alama ya kujumlisha 255 688 35 81 73, au kwa wepesi tu ni 0688 35 81 73. Tunataja hivyo alama ya kujumlisha 255 kwa sababu ya wale ambao wako nje ya nchi ya Tanzania, wanaweza kaanza na alama ya kujumlisha 255 kisha 688 35 81 73. Lakini kwa yule ambaye yuko umuhumu tu Morogoro, yupo hapa Singida, yupo Dar es Salaam, yupo hapa Mtwara, yuko hapo Lindi, yupo hapo Songea, yeye anaweza kaanza 06 tu, 0688 35 81 73. Bila kupotezea muda, turudi katika mada yetu sasa ambayo tunakusudia kuweza kuizungumza. Mada yetu ni namna ambavyo unaweza kutatua vifungo. Nataka nionyesheni kwanza katika moja katika mambo ambayo wanatumia sana wachawi ni kufanya uharibifu wa mambo ya watu katika kitu ambacho kinaitwa njia panda. Na hapa nataka nionyesheni kwa wale ambao wafahamu njia panda ina nini na ina kitu gani. Tazameni hapa, njia panda ni njia ambazo unakuta kwamba pana sehemu tatu, kuna barabara inapanda juu, nyingine inakuja hivyo chini, nyingine pia inapanda juu. Nafikiri hapo umepaona. Hapa ndiyo njia panda.
Mara nyingi kwamba utakuta wachawi wengi wanatumia maeneo haya kuweza kuharibu maisha ya watu, na ndio maana kuna baadhi ya madua yetu sisi huwa wakati mwingine ni lazima tumsomee mtu katika eneo kama hili ili kuweza kumtatulia baadhi ya shida zake. Hapa njia panda kama unavyoona hizi njia zikutani, hizi njia zikutani, na hii ni hatari sana, ni hatari sana kwa sababu hapa ni kwamba mkosi utaotupiwa hapa mambo yako hayatakutana mazuri, hukutani nayo, kama ambavyo unavyoona njia panda hizi ambazo zimeshapishana, basi mambo yako pia na yenyewe yanakuwa pia ni yenye kupishana. Umeona njia panda jinsi ilivyo hapa, kuna katikati na kule kuna barabara inashuka chini, na hapa kuna eneo ambalo lipo katikati. Unachotakiwa ni kufanya utaratibu wa kila namna, ufanye utaratibu wa kila namna uweze kufika katika eneo hili la njia panda. Sasa njia panda hizi zinatakiwa ziwe saba. Isiwe njia panda moja, inatakiwa ziwe njia panda saba. Kwa mfano hii ni ya kwanza, utafute tena na nyingine. Ngoja tusogee mbele kidogo, unaweza ukaona kuna nyingine hapa ambayo nataka nikuonyeshe njia panda nyingine ambayo hii utahesabu kama ni njia panda ya pili. Umeona hii nyingine, kuna barabara inapandisha hapa juu na kuna hapa kuna mkato, kuna moja inashuka chini na hii nyingine inashuka tena huku chini. Kwa hiyo hapa pia ni njia panda. Hapa katikati ya katika njia panda pana dawa ambayo unaweza ukaitumia kuweza kufungua vifungo ambavyo ni vifungo sugu. Mtu anakuambia nakoga dawa lakini hakuna majibu. Nimepewa dawa za mvuto lakini mvuto hakuna, kazini nazidi kuteseka, kila siku mshahara haupandishwi, lakini pia biashara, kila biashara unayofungua inakuwa haina mwelekeo wa aina yote. Hapa njia panda kuna mambo makubwa sana. Palipoingia mwiba ndipo panapotokea mwiba. Sawa, mwiba kama umeingia kwenye kidole, usije ukajaribu kutafuta mwiba huo ukajaribu kutoa katika jicho au katika mkono, huwezi kuupata. Kwa hivyo sihiri au ikidi ambayo imefanyika katika mazingira haya, basi ni muhimu kuweza kupata kile ambacho kinachotakiwa hapa. Sasa turudi pale katika njia panda ile ile ambayo ilikuwa nimekusudia pale ile ya kwanza, ili tuweze kufahamu namna ya kuweza kutatua tatizo letu. Ukifika hapa katika njia panda utakuta kuna majani hapa yameota, au mengine utakuta amekauka, mtakuta amekauka, yapo hapa. Mnaona haya maji, haya majani ambayo tunaona hapa amekauka. Haya majani yana siri kubwa sana, yana siri kubwa sana. Unachukua haya majani hapa, sawa. Cha kwanza utachukua haya majani ya njia panda, uchukue haya majani ya njia panda, na ikiwezekana haya majani itakuwa ni vizuri zaidi ukayachukua, kisha baada ya kuyachukua ukayaunguza, ukapata unga wake, ukapata unga wake. Ukishapata unga wake ni kuelekeze namna gani ya kuweza kuutumia. Lakini cha kwanza ni kuchukua unga huu ambao unaopatikana ambao umeutengeneza kutokana na majani haya ambao umeshayaunguza na ukapata ule usila wake, kwa maana ule usembe wake ambao tayari ni mweusi mweusi, unakuwa kama masizi. Uchukue majani mengi sana ya kutosha. Ukishayapata hayo majani uyaunguze katika chungu, tena kiwe ni kisafi kabisa, na sharti ni kwamba chungu ambacho hakijawahi kutumika hata siku moja. Usije ukachukua chungu ambacho ulikuwa umepikia maharage au umepikia samaki au umepikia mboga aina yoyote. Chungu ambacho ni kipya, hakijawahi kutumika kwa kazi yoyote. Kisha baada ya kupata hicho chungu, ndipo ambapo utachukua majani haya na kuweza kuyaweka ndani ya chungu na kuyaunguza mpaka uhakikishe yamekuwa katika hali ambayo ni kama masizi au unga unga ambao ni mweusi. Hapo tayari dawa yako itakuwa imeshafika katika hatua fulani ya kuendelea tena katika hatua nyingine za kuweza kutatua tatizo lako. Sasa ukishapata majani hayo ambayo tayari yameshakamilika na umeshaandaa vizuri, unachotakiwa kufanya ni kutafuta na huu mti ambao nitauelekeza hapa. Ngoja niwaonyeshe na mti mwingine. Sijui kwa huko mtakuwa mnauhitaje na sijui mtakuwa mnaufahamu kwa jina gani, lakini ni vizuri tukawa tukaonyeshana hivi vitu kwa kuviona, kwa sababu hivi vitu vya kuonyeshana nusu nusu ni mtihani. Uzuri wa channel hii ni kwamba vitu vingi tunaviweka wazi ili watu waweze kujisaidia matatizo yao wao wenyewe, wakishindwa ndio watuone, na ndio maana tunatoa namba za simu. Kuna mti hapa ambao utautafuta huu mti, alafu huu mti unatakiwa ukishaupata uweze kuuchuma majani yake, na baada ya kuuchuma nitakuelekeza unafanya kitu gani.
Alhamdulillah, ni kweli Mwenyezi Mungu ametujalia sasa tumefika pale ambapo kuna ule mti ambao nitaka niwaonyeshe. Haya, mti wenyewe sio mwingine bali ni mti huu ambao tunauona hapa. Huu mti ambao tunauona hapa, huu mti tunaita mfunguo pori. Mfunguo pori. Huu mti tunauita mfunguo pori. Unataka kufanana na mkunde kunde, lakini huu unaitwa mfunguo pori. Huu ndo asili kabisa mifunguo yote. Huu ndo mfunguo wenyewe, ndo mfunguo mama wa miti yote ile katika upande wa miti ya ufunguo. Utatafuta huu mti. Baada ya kutafuta huu mti sasa utachuma majani yake vizuri. Umeona? Utachuma majani yake vizuri. Utachuma majani yake vizuri, na baada ya kuyachuma haya majani ambayo ni mengi kabisa, ya kutosheleza, utachuma mengi sana zaidi ya haya, utaenda kuyatwanga. Kisha baada ya kuyatwanga utaenda kuyaweka katika ndoo yako ya maji. Sawa? Utachuja yale maji. Baada ya kuchuja yale maji, basi unachotakiwa kufanya ni kwenda kukoga. Sawa? Ni kwenda kukoga yale maji, lakini unatakiwa uchanganye na ile dawa ambayo tayari tumeshawaelezeni, ambayo yale majani njia panda ambayo umeyatengeneza kama usila, kisha ukachanganya. Jamani, hiyo ni dawa ambayo una mikosi ya aina yoyote, yani mikosi hata kama umerogwa na mchawi wa aina yoyote, yani mchawi wa aina yoyote, ukitumia dawa hiyo utaona matokeo makubwa sana, utaona faida kubwa sana, na utaona mafanikio makubwa sana, na mambo yako yatafunguka. Kama kazini ulikuwa unachukiwa, utaanza kupendwa, na kama mambo yako ya biashara yalikuwa yanakwama, utaona mambo yako yanafunguka. Kama kuna tatizo lolote, kuna kifungo, kama kuna mchumba alikukataa, ye mwenyewe ataanza kukutafuta. Kama kuna posa ilikataliwa, watu walikuwa wanaleta ugumu kutokana na kujibu ile posa, basi pia atakubali. Kama kuna jambo lolote la safari zako zimekwama na jambo lolote lile ambalo limeshindikana, ukifanya hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona wepesi. Kama bosi wako pia alikuwa hamuelewani vizuri, hata ukiongea naye anakuwa ni mzito mzito kuweza kutekeleza yale ambayo unataka, hakupi mshahara, anakulipa mshahara anataka yeye kwa sababu ya vifungo vya mwili wako, basi ukifanya hivyo utaona matokeo ambayo ni makubwa sana, tena matokeo ya ajabu sana. Kwa hivyo hii ndio dawa komesha. Hii ndio dawa komesha ya kutibu vifungo vyote. Umezunguka kwa waganga wote imeshindikana. Kwanza ule mti ni mti ambao ni mti mkubwa sana katika miti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Na kisha baada ya hapo sasa kuna tiba ya siku 7. Siku 7 utachukua magome. Huu nafikiri unauona, unataka kufanana kama vile msamvu fulani. Unataka kufanana kama vile mti wa muhogo, lakini utaona pembeni huko hivi. Sijui umeona vizuri. Sasa utachukua huu mti, utakata hivi vimiba hapa. Umeona hapa? Yaani hapa utapakata kama kimiba hivi. Hiki kimekaa kama kimiba. Hebu angalia vizuri utaona. Nasogeza kamera hapa ili uone vizuri. Nafikiri utakuwa umeona vizuri hapo. Sasa unavichomoa tu hiki kama hiki unakichomoa. Unakichomoa hiki kama hiki pap. Unaweza kukichomoa hiki hivi, unahesabu kama viwe 7. Kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Alafu hivi unakuwa unavichoma, unainamia yani kwa maana unajifukiza. Hivi miba unajifukiza, unaweka kwenye kitezo na ubani maka mmoja. Ubani maka mmoja pamoja na hiki unachoma. Unasoma alam nashraha, kama uweze alam nashraha, basi wewe muombe Mwenyezi Mungu kwa lugha yote unayoweza wewe. Mwenyezi Mungu nakuomba niondoshe kifungo ambacho kinachonisumbua katika maisha yangu, mambo yangu hayaendi vizuri. Basi utaona mambo yatafunguka. Utachoma au utakuwa unajifusha siku 7. Na unajifusha muda gani? Mwingine atajiuliza saa ngapi? Unajifusha asubuhi mapema baada ya kuamka, unajifusha hivi ambavyo tumevitaja, unavikata pamoja na ubani maka. Utaona wepesi katika upande wa maisha yako. Kwa hivyo jitahidi sana kuweza kupata hizi dawa ambazo nimekuelekeza, zina faida kubwa sana, zina mambo makubwa sana, na ndio faida ya mambo haya ambayo tunaona katika upande wa dawa mbalimbali ambazo zilizopo katika dawa za asili za kuweza kusaidia katika matatizo mbalimbali. Namba zetu nafikiri mnaziona. Yeyote yule ambaye atakuwa na jambo lolote la kuweza kuuliza, basi anaweza akatupigia katika namba zetu 0688 35 81 73 au 0757 31 99 13.
0757 31 99 13 au 0688 35 81 73. Kwa haya machache nashukuruni sana kwa kunitazama na kutazama somo hili na kujifunza. Kikubwa nenda kafanyia kazi, utaona maajabu katika upande wa biashara zako, kazi zako na mambo yako yote ambayo yalikuwa yamefungwa sasa yatafunguka.